Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, Rais wa Rwanda Paul Kagame atetea msimamo wa Rwanda kuhusu mzozo wa DRC, amekataa lawama kwenye mkutano wa usalama wa Umoja wa Afrika ambao umefunguliwa rasmi siku ya leo Jumamosi huko Ethiopia. Wakati hayo yakiendelea, tumeshuhudia huko DR Congo waasi wa M23 wakiuteka uwanja wa ndege wa Kavumba na kuingia katika mji wa Bukavu, na kiongozi wa kundi la waasi Corneille Nangaa akithibitisha kuingia Bukavu na kutangaza rasmi ya kwamba kuanzia leo Jumamosi wanaanza rasmi kuisafisha Bukavu, huku wanajeshi wa Kongo pamoja na wanajeshi wa Burundi wakikimbia. Tunafahamu ya kwamba wanajeshi wa Burundi wapo DR Congo kusaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi. Mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika umefunguliwa, lakini pia mkutano huo umegubikwa na mzozo mkali ambao unaendelea huko DR Congo. Mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utatawala mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika ambao umeanza rasmi leo Jumamosi, huku rais wa Kongo akiwa hayupo baada ya vikosi vinavyoungwa mkono na Rwanda kuuteka mji wa pili mkubwa wa Bukavu katika ardhi yake. Baraza hilo la mataifa 55 ambalo limekutana katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa, huku Afrika ikikabiliwa na migogoro mikali nchini DRC pamoja na Sudan, pamoja na hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kupunguza kwa misaada ya maendeleo ya Marekani ambayo imeathiri vibaya bara la Afrika. Huku hali ya taharuki ya moto wa kikanda ikiongezeka mashariki mwa DRC na mashirika ya kimataifa yakizidi kupiga kengele. Umoja wa Afrika umekosolewa kwa mtazamo wake wa woga na waangalizi wamedai hatua madhubuti zaidi. Viongozi wa Afrika Mashariki na Kusini mnamo tarehe 8 ya mwezi wa pili walitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na bila masharti ndani ya siku 5, lakini mapigano mapya yalizuka siku ya Jumanne. Jumuiya mbili ya SADC na EAC walikutana Tanzania kufanya mazungumzo kuhusu mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoka na maazimio kadhaa, lakini hadi hivi sasa ni kwamba waasi hao wameshindwa na wamegoma kutii wito wa jumuiya zote mbili, jumuiya ya SADC na jumuiya ya EAC. Lakini pia mwenyekiti wa Umoja wa Afrika anayemaliza muda wake Musa Faki Mahamat aliambia AFP siku ya Ijumaa kwamba usitishaji mapigano lazima uzingatiwe, akiongeza kuwa kulikuwa na uhamasishaji wa jumla kati ya mataifa ya Afrika kusitisha mapigano. Moja kwa moja, wakati waasi wa M23 wakiingia katika mji wa Bukavu, Rais wa Rwanda Paul Kagame ametetea msimamo wa Rwanda kuhusu mzozo wa DRC, lakini kubwa zaidi ni kwamba amekataa lawama kwenye mkutano wa usalama wa Umoja wa Afrika. Rais wa Rwanda Paul Kagame alitoa tamko la dharau siku ya Ijumaa usiku akipinga shutuma za Rwanda kuhusika katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Badala yake alilaumu Kinshasa kwa kushindwa kuwajibika kwa migogoro yake yenyewe. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika AU kuhusu kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC, Rais wa Rwanda Paul Kagame alipuuzilia mbali madai ya kimataifa na kikanda kwamba Rwanda inachochea ukosefu wa utulivu, akishikilia kwamba uongozi wa Kongo unapaswa kushughulikia changamoto zake za ndani badala ya kuilaumu Rwanda. Kama mchezo wa lawama, hotuba nzuri, uongo, kutokuwa na aibu ungekuwa suluhisho la tatizo hili, lingeisha zamani, Kagame alisema. Tuna watu wanaosema uongo bila sababu yoyote. Matamshi ya Kagame yanajiri wakati ambapo mvutano umeongezeka kati ya Rwanda na DRC, huko Kinshasa ikiendelea kuishutumu Kigali kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 na kunyonya rasilimali za Kongo kinyume cha sheria. Kuanguka kwa Bukavu hadi M23 siku ya Ijumaa jioni kumezidisha mzozo huo, ambapo Kinshasa inataka uingiliaji kati wa kikanda ili kukabiliana na waasi na kuwafukuza, lakini pia kile kinachoita vikosi vya jeshi la Rwanda vinavyofanya kazi katika ardhi yake. Licha ya juhudi zinazoendelea za kidiplomasia, misimamo mikali ya Kagame Inaonyesha kwamba Rwanda haiwezi kurudi nyuma dhidi ya shinikizo na hivyo kuibua kutokuwa na uhakika zaidi juu ya matarajio ya utanuzi wa mzozo uliojadiliwa. Kagame alirudi nyuma dhidi ya madai kwamba Rwanda imekuwa ikiwaunga mkono waasi wa M23 ambao hivi karibuni waliteka Bukavu na kupanua udhibiti wao kote Kivu Kaskazini na Kusini. Pia alikosoa kudharauliwa kwa tishio ambalo limetolewa na Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, kikundi chenye silaha chenye mzizi ya mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 ambayo Kigali inayaona kama tishio la moja kwa moja la usalama. Inawezekanaje FDLR isiwepo katika akili ya baadhi ya watu? Au kwa nini ni jambo ambalo linatakiwa kudharauliwa? Unapopuuza hilo, unaidharau historia yangu na sitakubali, haijalishi wewe ni nani, Kagame alisisitiza. Kagame pia alitoa karipio kali dhidi ya kile anachokiona kama juhudi za kudhoofisha uhuru wa Rwanda, akisisitiza kwamba nchi yake haitaomba haki ya kuishi. Siombi upendeleo wowote kutoka kwa mtu yoyote katika chumba hiki ili apewe ruhusa ya mimi kuishi au watu wangu kuishi. Sivyo kabisa, alisema, nitaishi kwa kuwa ni haki yangu, ni hivyo tu. Alidai kuwa Rwanda inalaumiwa isivyo haki kwa kushindwa kwa ndani ya Kongo, akisisitiza kuwa Kinshasa lazima iwajibike kwa changamoto za utawala na usalama badala yake kutafuta mbuzi wa nje. Ni lini Kongo itawajibika kwa fujo zake yenyewe? Je, Kongo inafikiri matatizo yao yote yanatoka nje na kwa hiyo wao hutoa suluhu kwa matatizo yao? Rwanda haina uhusiano wowote na matatizo ya Kongo. Tuna matatizo yetu wenyewe ya kushughulikia. Kongo ni kubwa sana kwa Rwanda kubeba mgongo wake, Kagame alisema. Huku usitishaji vita ukiwa mbaya na mapigano yakizidi kushika kasi mashariki mwa DRC, macho yote sasa yanatazama jinsi viongozi wa kikanda wa Umoja wa Afrika watakavyokabiliana na mzozo unaoendelea kati ya Kigali na Kinshasa. Wakati hayo yakiendelea, Rwanda, rais wake Paul Kagame akikanusha vikali uhusiano wake na kundi la waasi wa M23. Tumeona waasi hao wakiingia Bukavu na kuuteka mji wa Bukavu, lakini pia rais wa Kongo Felix Tshisekedi anarejea Kongo akitokea Ujerumani ambapo alikuwa amekwenda huko katika mkutano wa kimataifa kutafuta msaada wa kimataifa katika kuhakikisha kwamba mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo basi unatatuliwa. Mapema hapo siku ya Ijumaa, waasi hao waliukamata uwanja wa ndege muhimu wa Kavumu kaskazini mwa Bukavu, na jeshi la Kongo lilitangaza kukamatwa kwa uwanja huo wa ndege na kusema askari wake wamerudi nyuma wakiwa na vifaa vyao. Vyanzo vimesema M23 wameingia mji wa Bukavu ulio na wakazi wanaokaribia milioni 1 bila kukabiliana na upinzani wowote. Wakati waasi hao wanakaribia Bukavu, maduka pamoja na biashara zilifungwa na wakazi walianza kukimbia mji huo. Kukamatwa kwa mji huo ni mafanikio ya hivi karibuni kabisa ya M23 upande wa mashariki na ni pigo kubwa kwa utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambaye anakabiliwa na shinikizo la kufanya mazungumzo na kundi hilo. Kundi hilo tayari lina udhibiti mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo wa Goma. Mji wa Bukavu uliwahi kuangukia mikononi mwa wanajeshi walioasi jeshi la Kongo mwaka 2004 na kukamatwa kwake hivi sasa kunalipa kundi la M23 udhibiti wa eneo kubwa la Ziwa Kivu linalotandaa kwenye mpaka kati ya Kongo na Rwanda. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachia maoni yako naendelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.